Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Karibu sana mwanafamilia wa Kifanga TV, na kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, lakini pia vizuri ukaacha comment, ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama ni moja kati ya watu ambao mnafuatilia akaunti hii, najua ushakutana na story kuhusiana na biashara ya mbao, na kama ndo kwanza unaona video hii, basi unaweza kugusa jina la Kifanga hapo chini ili kuingia kwenye akaunti yetu kwenda kutazama video zilizopita ili ufahamu vizuri mwendelezo wa biashara hii ya mbao ambayo inapatikana mkoani Njombe katika mji wa Makambako. Kwa kwanza tulianza mwanzo kabisa na biashara yenyewe ya mbao, ambapo nilikusogeza na baadhi ya wafanyabiashara wakazungumza changamoto na namna ambavyo wao wanaifanya biashara. Tukaenda mbali zaidi, tukakupeleka shambani, tukakuonyesha mashamba jinsi ambavyo watu wanaandaa miti, lakini mpaka miti inavunwa, na tukakuonyesha kiwanda mojawapo ambacho kinajihusisha na miti ya milingoti ambao wanakata na kuandaa material ya singboard, ambapo pia tulitoa mchongo kwa Watanzania ambao mnatamani kuwekeza, tukakwambia kwamba bado kuna fursa kwa upande huu wa viwanda vya singboard, kwa sababu jamaa wanatengeneza material yanasafirishwa kwenda kwenye nchi za watu, alafu wanaenda kukamilisha singboard, zinarudi tunauziwa sisi. Kwa hiyo kuna mchongo huo, kama unahitaji kufanya biashara hii kwa upande huo itakaa vizuri. Hii imetoka Makambako Timber Traders Cooperative Society, ambao hawa wanajihusisha pia na biashara ya mbao. Nje ya biashara ya mbao wanafanya kilimo cha miti hii ya mbao. Hili ni moja kati ya soko kubwa kabisa mjini Makambako. Soko hili lipo chini ya Makambako Timber Traders Cooperative Society. Huu ni ushirika wa wauza mbao mjini Makambako. Sasa unavyoona kwenye soko hili, kama unavyoona kuna mbao ambazo zimepangwa, na msimu huu mbao zipo za kutosha. Tofauti ni kwamba kila sehemu vitu vimepanda bei kutokana na issue ya mafuta, lakini bei ya mbao iko vile vile. Ebana, mbao hizi ambazo unaziona zina matumizi mengi sana, lakini uzuri ni kwamba nipo na moja kati ya watu ambao wanafanya biashara kwenye soko hili. Yeye atatuambia hizi mbao kazi yake na mambo mengine kama hayo hapo. Ebana, anaitwa Tajiri wa Zamani. Naomba tuambie kuhusiana na hizi mbao, matumizi makubwa hizi mbao yanatumika kwenye nini?
Matumizi makubwa ya hizi mbao ni kwa ajili ya furniture, lakini pia tuna magogo haya yanatumika kwa sababu ya frame za mlango, lakini pia tuna hizo mlingoti sana sana tunatumia kwa sababu ya kupaulia.
Hivi mlingoti kazi yake ni kupaua tu kwa huku kwetu, siwezi kupaua kwa kutumia mbao ya paina.
Kwa kanda ya huku kwetu sisi tunatumia sana mlingoti kulingana na mazingira ya huku yalivyo.
Kivipi yani? Bado sijaelewa mazingira yalivyo kwa namna ipi, yani kivipi tutumie? Kwani paina itashindwa nini na mlingoti umezidi nini paina?
Utofauti wa mlingoti na paina upo hapa kwamba huku tunatumia sana mlingoti kwa sababu ya upepo, lakini pia paina unaweza ukatumia lakini ina madhara. Kwa maana ipi? Kwamba paina ni ubao mlaini, kwamba ukipiga msumari kutokana na mtikisiko wa upepo ina uwezo wa msumari unaweza wa kulegea. Lakini pia ukitumia mlingoti unavokuwa unakauka, unavokuwa unasinyaa, unaubana msumari na kujishika vizuri. Kwa hiyo hivyo.
Nadhani utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na hizo mbao ambazo zinapatikana katika soko hili kubwa kabisa mjini Makambako. Lakini mbao hizi naona zinasafirishwa na zinauzwa pia hapa hapa nyumbani Makambako na mkoa mzima wa Njombe. Uzuri ni kwamba ukichukua mbao katika ushirika huu unakuwa umepata ubao kwa uhakika zaidi. Ni tofauti na zile mbao za kununua mtaani huko. Kwanza unakuta ubao hauna kibali, ogopa sana matapeli. Utakutana na maliasili huko, mwisho wa siku ukashindwa kwa kukimbilia. Endapo ukachukua mbao kupitia ushirika wa Makambako Timber Traders Cooperative Society, itakusaidia pia kuwa na uhakika na ubao ambao umeubeba. Nazungumzia kwa upande wa vibali vya maliasili, lakini pia hata TRA nazungumzia risiti. Kwa hiyo vizuri pia unapohitaji mbao ukiwa ni mgeni kutoka Dar es Salaam, Arusha, pande za Dodoma, Na sehemu nyingine zote Tanzania unahitaji mbao, vizuri kwa cheki Makambako Timber Traders Cooperative Society, itakapoa kinoma noma. Na kwa sababu nilianza kukupatia mchongo huu kitambo kabisa, leo nitakupatia namba ambazo zinaweza zikakusaidia pia ili usipigwe. Mimi ni moja kati ya vijana ambao tunaishi Makambako, tunafuatilia mambo yote ya mji wa Makambako, na ndio maana Kifanga TV tunakuhakikishia unapata kile kilicho bora kutoka nyanda za juu kusini. Wewe mtu binafsi, lakini pia taasisi na kampuni yoyote ambayo mnahitaji mbao, kwa sababu shaambiwa mbao hizi zinatumika kwenye kuwezeka, kutengeneza makench na furniture mbalimbali. Hivyo mfano kwa watu wa mashule, hospitali, magodauni, mnataka kuwezeka, unataka kutengeneza frame, unataka kufanya chochote kile kuhusiana na mbao, vizuri ukawasiliana na ushirika huu wa wafanyabiashara wa mbao kutoka mjini Makambako. Nishakwambia na kupatia namba, ichukue namba hii hapa, itakusaidia. 0768 74 76 52. Nairudia 0768 74 76 52. Hii ni namba ya mwenyekiti. Lakini pia kwa namba ya katibu unaweza kumpigia katibu wa ushirika huo wa wafanyabiashara wa mbao ambayo ni 0759 64 44 09. Nairudia tena 0759 64 44 09. Hapo ni uhakika zaidi. Ebana, mimi nashukuru sana kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama imekubless, unaweza kusubscribe hapo chini, like, comment, share kwa washikaji. Na kama una jambo lolote unataka kufahamu kuhusiana na biashara ya mbao, basi vizuri kuwasiliana na ushirika huu wa Makambako Timber Traders Cooperative Society ili kuyajua mambo mengi zaidi. Ebane, bye.
Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.